Mtazamaji wa EATV saa 1 na karibu sana, bado tunaendelea baada ya ukamilisho wa habari zetu, na sasa hivi ni mjadala, na leo ni siku ya wanawake duniani. Tunajipongeza sisi wenyewe, tuko ndani, niko na mwanamke mwenzangu, na huko mlioko nyumbani, heri siku yetu wanawake wote, na akina baba na akina kaka na watoto wa kiume, sisi ni wa thamani sana kwenu pia. Na leo tunatizama tu wanawake na changamoto za kiuchumi, tukijua leo ni siku yetu, lakini kauli mbiu ni kuelekea uchumi wa viwanda, tuimarishe usawa wa kijinsia katika uwezeshaji wa wanawake vijijini, lakini pia hapa mjini wanawake tupo, wa vijijini na wa mjini, tukiungana basi tutakuwa tunaleta maendeleo. Niko na mgeni wangu Bi Mariam Mungula, yeye ni mwenyekiti jukwaa la wanawake Tanzania, mkoa wa Dar es Salaam la kuinua wanawake kiuchumi. Yuko humu ndani, karibu sana na heri ya siku yetu.
Asante, nashukuru. Asante.
Umependeza.
Asante, na wewe umependeza.
Asante sana mtazamaji, ni katika kupongezana tu katika siku yetu, lakini tukirudi katika mada hasa, kwa kifupi tu tujue jukwaa kuwawezesha wanawake kiuchumi ni nini hasa?
Asante sana, nashukuru. Labda kidogo kwa kifupi ningetoa historia kidogo ili watu waelewe hili jukwaa 40, yes.
Ya, ndani ya sekunde 40.
Jukwaa la kuwezesha wanawake kiuchumi lilianza mlolongo mrefu, lakini limeanzia Umoja wa Mataifa, likashuka chini, Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa akaleta jopo la wanawake mashuhuri ulimwenguni kama 20 ili waweze kuja na mkakati wa kuwawezesha wanawake kiuchumi ili uendane na mkakati mkubwa wa malengo endelevu ya kutufikisha mwaka 2030. Kwa hiyo hayo yalivyokuja ndio yakashuka kwenye nchi zetu hizi. Kwa bahati nzuri sana mama yetu Samia Suluhu, makamu wa rais, alikuwa ni mmoja kati ya lile jopo la wale wanawake mashuhuri 20. Kwa hiyo alivyorudi kule sasa mwaka 2016 ndo akatuletea maagizo kwamba tuanzishe haya majukwaa nchi nzima. Kwa hiyo haya majukwaa yanakuja kimkoa. Kwa Dar es Salaam sisi tumeanzisha la kwetu mwaka jana August 2017, tulikuwa kama wa 23, yameshaanzishwa nchi nzima tayari majukwaa yapo. Kwa hiyo sisi na sisi tumeingia hapo, lakini kwa kuwa Dar es Salaam ni Dar es Salaam, ndio tuseme si mji mkubwa, mji wa kibiashara,
Mji wa kibiashara au mikoa mingine inatizama Dar es Salaam.
yote inaangalia Dar es Salaam.
Yes.
Kwa hiyo sisi tunatakiwa kuwa na ile picha ya utaifa zaidi. Kwa hiyo jukwaa la Dar es Salaam si la kitaifa, lakini litabeba sura ya utaifa zaidi. Kwa hiyo nikimaanisha kwamba mambo yetu yatakuwa makubwa mazuri zaidi.
Ukimaanisha nini? Unajimegea pande mwenyekiti. Lakini wajasiriamali wengi, mimi mwenyewe jamani, jukwaa hile limepita katika kata yangu, na mimi pale ni mwanamke, kwa hiyo nilikuwepo hata kwenye uchaguzi pia nilikuwepo, nikaona akina mama wakishiriki.
Ndio. Ni kweli. Ni kweli.
Kikubwa wanawake wengi ukisikiliza, na wengi wamejitokeza, wanafanya biashara ndogo ndogo, wengine wamepiga hatua, wako katikati katikati walau, lakini wanawake wengi wana changamoto nyingi, ndizo hizi tunazozizungumzia leo za kiuchumi, ni siku yetu, ikiwemo biashara zao.
Ndio. Sana. Ni kweli, ni kweli.
Kwanza wao wenyewe wako kwenye vikundi ambavyo sio rasmi.
Sio rasmi, yes.
Jukwaa litawasaidiaje wanawake kuweza kujisajili?
Ni kweli kabisa, asante. Sisi tuna mkakati ni mrefu na endelevu. Kwa hiyo tutakuwepo kwa muda mrefu, kwa sababu sisi tunachoangalia kama jukwaa la wanawake, tumeenda kuangalia sera ya maendeleo ya mwanamke. Ni lazima tuendane, chochote tunachofanya lazima kiendane na serikali yetu inasema nini.
Sera.
Kwa hiyo sisi tutaangalia ile sera ya mwanamke inasemaje, lakini pia tuko tunafanya kazi na Baraza la Uwezeshaji Kiuchumi.
Wananchi kiuchumi.
Wananchi kiuchumi, sorry. Hivi vyote ni vyombo na taasisi na serikali yenyewe, tayari mipango iko pale. Sasa jukwaa, kazi yetu au jukumu letu kubwa litakuwa ni kuhakikisha yale malengo ambayo yaliwekwa kiserikali yanafikiwa. Kwa hiyo sisi tutakuwa kama tunafanya lobbying na kuzunguka ulimwenguni kuangalia, jamani wenzetu wanafanya hivi hivi, unapitia siku hizi bahati nzuri kuna online media. Kwa hiyo unapita unaangalia kuna vitu gani vinaendelea nchi za watu ambavyo vinaweza vikatusaidia sisi, ukaviingiza kwenye jamii yetu tukaendeleza wanawake.
Aha.
Kwa mfano, samahani naomba
Amna endelea kama Fadhili wamemaliza.
Sasa kwa kuanzia kwa Dar es Salaam tutaanzisha kuna hii kitu tunaanzisha maonyesho ya kibiashara ya wanawake.
Okay.
Hiyo itakuwa sisi tunaamini kwamba Tofauti na ya Sabasaba, maonyesho yetu yatakuwa yanafanyika kila mwezi wa tatu.
Tofauti na yale ya Sabasaba. Okay.
Ya kwanza ni mwaka huu, tunaanza tarehe 22 mpaka 25 March kwa mwaka wa kwanza. Na lengo kubwa la haya maonyesho kama ulivyosema ni kujaribu kuangalia njia za kumrasimisha huyu mwanamke mjasiriamali mdogo mdogo ambaye hana kipato kikubwa. Kwa hiyo tutawachukua wale kwa wingi tutakaoweza kuwaweka pale ili biashara zao zije zionekane. Zikishaonekana vile vile tuna pale hatuzingatii ubora.
Hamtazingatia ubora gani
That is the whole point, kwa sababu tunataka kuleta mashirika ya kiserikali ambayo yanaangalia ubora. Kwa hiyo SIDO awepo pale, kwa mfano TFDA awepo, mwingine ambaye anashughulika na kuangalia ubora wa bidhaa kama zilivyo, waje waongee, watoe na masomo kwa wale wanawake. Lakini hiyo itakuwa ni mwanzo, kwa sababu itakuwa ni kwa wanawake wengi kwa mara moja. Ikitoka pale tutakuwa na makundi, kwa sababu jukwaa letu liko kila wilaya. Kwa hiyo tutaendelea kufanya na mafunzo ya ujasiriamali. Vile vile tutaendelea kuangalia njia tofauti za kuweza kuwapa elimu hawa kina mama wajue kwamba jinsi ya ujasiriamali utakavyo kwenda.
utakapokwenda? Na mtazamaji, nambari ya simu iko katika runinga yako hivi sasa, tupigie, na hasa mwanamke, na hasa mwanamke wa mkoa wa Dar es Salaam.
Yes.
Mwenyekiti yuko hapa. Kama una dukuduku lolote kuhusiana na jukwaa kwa mkoa wa Dar es Salaam unaweza ukapiga hivi sasa. Lakini swali langu nililokuuliza umelijibu, lakini hujalijibu vile ninavyotaka.
Ndio.
Kuna kusajili biashara.
Sawa. Ndio.
Mimi naweza nikawa na biashara, tuseme kikundi, naweza tukawa tuko watu watano, tunaambiwa tujiunge ili tuweze kukopesheka, tukishajiunga na kusajili.
Yeah. Yes.
Utakuta wengi tunajuana, mimi ni Mama Hadija, wewe Mama Juma, tumeungana.
Ndio.
Lakini tukienda kwenye taasisi za kifedha, tukienda kwenye utafutaji wa fursa, hatujulikani kwa sababu hatuko kisheria.
Ni kweli.
Vile vikundi vitumie mlolongo upi kuweza kujisajili ili vikopesheke na kupata fursa zingine?
Ni kweli kabisa. Unajua challenge moja ambayo tumekutana nayo, changamoto kubwa ambayo kina mama wengi ambao sisi tunadhani wanayo, especially wafanyabiashara hawa wadogo wadogo, ni kwa sababu hawana hata maeneo maalum ya kufanyia biashara. Kwa hiyo zile biashara zao zenyewe sio rasmi. Kwa hiyo sasa pale ambapo wewe mwenyewe hujakuwa rasmi, haujulikani, taasisi ya benki haiwezi kukukopesha kama biashara yako unahamahama, leo uko Kariakoo, kesho umeenda labda sijui soko la wapi, au biashara umeipanga hapo chini, leo uko mtaa huu, kesho umeenda mtaa ule. Kwa hiyo sasa moja ya njia ambazo sisi tutatumia ni kujaribu kushirikiana na serikali kuelimisha kwamba tunaomba hawa wanawake wapatiwe maeneo maalum ya biashara. Pale utakapokuwa na address kwamba mimi sasa hapa nimekaa niko pa Mwenge, ndio biashara yangu hiko hapa Mwenge, then unaanza kujenga imani na haya na taasisi za fedha. Kwa hiyo ukishajenga imani na taasisi za fedha, bado vile vile kutakuwa na changamoto ya kuangalia jinsi gani unakuza ule mtaji wako ulionao tu kwanza wewe mwenyewe, kwa sababu process ya wewe kukopesheka sio ndogo. Mpaka waangalie huyu kweli anaweza, sawa, tutampa hii milioni yetu moja, atairudisha kwa muda gani na atatumia njia gani kuirudisha. Kwa hiyo unahitaji kupata elimu ya jinsi ya kuongeza kile kipato kidogo ambacho ulichonacho, ili hata ukienda kwenye hizi taasisi na wao waweze kukuamini.
Ni Mariam Mungula, mwenyekiti jukwaa la kuwezesha wanawake kiuchumi mkoa wa Dar es Salaam. Niko naye humu ndani. Tunaenda mapumziko mafupi. Tukirudi hakikisha tu mkoa wa Dar es Salaam unapiga simu, mwenyekiti yuko humu ndani. Wanawake najua kuna lile grupu la jukwaa. Maswali ni mengi sana. Mwenyekiti leo yuko live kupitia EATV saa 1 ya mjadala. Naitwa Belinda Semtandi, tunaenda mapumziko, tutarejea punde. Asante sana kuwa na sisi. Ni EATV mjadala hivi sasa. Naitwa Belinda Semtandi. Mgeni wangu ni Mariam Mungula, yeye mwenyekiti jukwaa la kuwawezesha wanawake kiuchumi mkoa wa Dar es Salaam. Niko naye humu. Amezungumza mengi katika kuwawezesha kina mama, lakini kwake narudi, wanawake wengi tukijua kwamba kabla EATV saa 1 tulikuwa na Hot Mix, ikaja EATV saa 1.
Tuliuliza changamoto zao, wakasema vifungashio ni ya vile vitu wanavyozalisha ni moja ya changamoto.
Mm.
Sasa jukwaa hili limekuja linahimiza wanawake wazalishe katika ubora. Vifungashio tatizo, mtawasaidiaje?
Ni kweli Belinda wanachosema na hiyo sio ishu ya wanawake tu. Kiukweli tuseme kama nchi yetu Tanzania bado tuko nyuma kidogo katika hiyo sekta ya tuseme vifungashio. Tunaweza tukawa tunafanya production, tunazalisha vitu vyenye ubora, lakini ukipeleka hata kwenye yale masoko ya nje wenzetu wanaangalia zaidi na ile packaging au vifungashio. Kwa hiyo sasa sisi mpango wetu ambao tunao mpaka sasa hivi tunataka kuingia kwenye mazungumzo na SIDO tuseme kwa mfano, ili waweze kutusaidia kutoa elimu kwa hawa wanawake kuangalia jinsi gani wanaweza
Okay. Funga bidhaa zao.
wakafunga bidhaa zao, yani wakaongeza ubora katika ile vifungashio vya bidhaa zao.
Funga.
Lakini vile vile bado tunatafuta njia za kushirikiana na mataifa mengine ambao especially tunaangalia, yani tumeshaanza kuongelea kwamba labda twende tukaangalie jinsi ya kuongea na mabalozi za nchi za nje zilizoko hapa, tuangalie kama wanaweza tukapata hizo elimu wanawake wetu wengine. Yani opportunities ziko endless, lakini
Okay, kuna mheshimiwa waziri wetu wa viwanda na biashara.
ndio,
Mnaonaje yeye mkimshirikisha, kwa sababu sasa hivi kuna masuala ya viwanda, akasisitiza walau kuwe na viwanda vya kutoa tu vifungashio.
yes,
Kusema ukweli, ukitembea tembea kwenye ukanda wa Afrika Mashariki unaumia sana.
ndio,
Sabuni ya Tanzania na sabuni ya Kenya ya kawaida, ya Kenya imefungwa vizuri. Yaani sio napigia promo, yani unaona unaangalia lakini unasema sasa hapa ni nyumbani tufanyeje?
Kabisa kabisa, yeah, ni kweli,
Kwa hiyo kuna mabadiliko. Nafikiri Wizara ya Viwanda na Biashara ni vyema pia mkawasiliana nayo.
yeah, ni kweli.
Ya, na tukirudi wiki iliyopita tulizungumza tu, maana kauli mbiu inatuambia kuelekea uchumi wa viwanda tuimarishe usawa wa kijinsia katika uwezeshaji wanawake vijijini.
Yes.
Wiki iliyopita tulikuwa tuna mwanamke ametokea Mbeya. Moja ya changamoto, na wao kule wana hivi vikundi na jukwaa limefika. Akazungumza kwamba mfumo dume umekuwa ni changamoto. Kuna mwenzao alipewa uongozi, ameanza kushirikisha wamama wanazalisha, mumewe akaja tu akamwambia chagua moja, ubaki hapa nyumbani au ukazalishe na wamama wenzio.
Ndio.
Hili kwa Dar es Salaam mmelikuta na mnatatuaje?
Kiusema kweli kwa Dar es Salaam bado hatujakutana nalo, lakini naweza kukiri kwamba ni changamoto. Mimi binafsi nimetoka kama tour ya mikoani na kuna baadhi ya elements au maeneo nimekuta hiyo kwamba bado tuko nyuma sana, kwamba mwanamke bado anafikiriwa ni mtu ambaye labda wa kukaa tu nyumbani, ni kitu tu kiko pale.
Ni kitu.
Lakini cha kushangaza zaidi, mwanamke huyu huyu ndio ambaye anatumika kama katika kukuza uchumi wa familia. Kule wale wanawake ndio ambao wanashiriki kikamilifu katika kulima, wana mashamba yao, wanalima mahindi, wanalima mpunga, wanalima. Kuna sehemu nimepita nimekuta kikundi cha wanawake barabara ndefu, sijui hata wanatoka wapi, nikajiuliza wanaenda wapi. Ndio wamebeba kuni. Yaani barabara walikuwa kikundi cha wanawake kama 10 na hivi, wamebeba kuni, sijui wanaelekea wapi, katikati ya barabara. Sasa mpaka ukute kuanzia pale mwanzo wa nyumba ulikoikuta mpaka kule ni sehemu ndefu sana. Sasa unajiuliza huyu mwanamke ambaye anafanya yote haya, lakini bado akifika nyumbani masharti ni mengi, unaona?
Masharti ni mengi. Au haya masharti yanatokea huku kwenye kitchen party eti au kwenye kitchen party.
Kwa hiyo sijui anatokea wapi, lakini mi nadhani ni swala la elimu tu.
Na ni swala la elimu.
Yeah, ni swala la elimu tu. Bado tuna changamoto kubwa sana. Yes, bado tuna changamoto kubwa sana.
Nikiangalia kwa muda nimebakiwa na sekunde chache tu na ningependa kweli tuendelee, lakini muda sio rafiki.
Upsi.
Mimi nikushukuru sana. Na pia tutazidi kuonana na kufanya kazi pamoja.
Nashukuru sana.
Sisi ni waandishi na nyinyi ni viongozi. Pia tunaweza tukakutana kwenye kata yangu, karibu.
Karibu. Sawa, asante sana. Mi naomba tu
Ututembelee, tuna changamoto pia za kuunganisha vikundi, kwa hiyo tutazungumza zaidi.
nitashukuru. Naomba tu kuwakaribisha sana kwenye Sabasaba yetu ya wanawake inayofanyikia viwanja vya Sabasaba, maanake tunafanya in collaboration na TanTrade.
Aha. Okay.
Kwa hiyo itakuwa tarehe 22 mpaka 25 mwezi huu wa Machi.
Nikushukuru sana na asante sana, wasalimie mkoa, wasalimie kina Badra, mwambie asante sana.
Asante sana. Asante. Asante.
Mtazamaji pia nikushukuru kwa kuchukua muda kuangalia EATV saa 1.
Asante.
Kwa niaba walioandaa habari, walioandaa kipindi chote, naitwa Belinda Simtandi na kutakia tu usiku mwema.
Yeah.